Tuko katika wiki ya jumuiya ya wazazi. Wiki hii tumetumia katika kutembelea shule ya Mapambano. Tumekuja kutembelea kuona ni jinsi gani ujenzi unaendelea wa vyoo pamoja na madarasa. Tumeridhishwa na ujenzi huu, lakini pia tumeona nguvu kazi waliotumia wananchi. Nichukue fursa hii pia kuwapongeza wananchi kwa juhudi kubwa walizoweza kuzifanya kuweza kufanya michango yao ya nguvu na mali mpaka katika baadhi ya majengo kufikia katika hatua ya boma. Wito wangu ni kwamba jumuiya ya wazazi, kwa sababu wao ndio wenye idara ya malezi, kwamba tuendelee kuwafuatilia watoto wetu ili kuweza kupata elimu bora na sio bora elimu. Lakini vile vile niwapongeze pia viongozi wote ambao tumeweza kushirikiana nao leo katika maadhimisho haya ya wiki hii ya wazazi ambayo kauli mbiu yake inasema wazazi tuiunge mkono serikali ili kazi iendelee.
Dhumuni kubwa la sherehe hizi ni kuunga mkono serikali, katika shughuli za maendeleo, yani shughuli za kijamii. Leo tumeamua tuitembelee hii shule kuona miradi ya kijamii inavyoendelea. Kwa hiyo tumeona hapa kuna madarasa yanayojengwa kwa nguvu za wazazi. Ni jambo la heri sana. Wazazi wamejitolea kujenga darasa hili kwa nguvu zao na mpaka sasa hivi linafikia usawa wa lenta.
Madarasa 32 na mpaka sasa tuna vyumba 6. Vikikamilika hivi vitapunguza hizo changamoto, na hali kadhalika kwa idadi ya wanafunzi tuna takribani ni zaidi ya vyoo 50 vinahitajika kwa ajili ya wasichana na wavulana, na kwa sasa tunavyo vile pale 16 na bado kuna vingine 16 vile vikikamilika tutakuwa tumepunguza changamoto. Mimi natoa pongezi kwa wote waliohusika kwa hili, hususan Mheshimiwa mbunge kwa moyo wake kutafutia mdhamini kutufikisha pale tulipo. Kwa kweli tunashukuru sana na tuna furaha na tunajivunia kwamba chama tunacho, tunajivunia kwamba pia mlezi ambaye ni Mheshimiwa mbunge Ummy Mwalimu naye tunaye. Hii jumuiya ya wazazi pia inapokuja kama hivi inakuwa ni chachu. Ni chachu kwa maendeleo haya. Hii mimi si mara ya kwanza kuiona. Ni mara ya pili sasa hii jumuiya inaweza kufika kushughulikia changamoto zetu, na ina imani nao wana mchango mkubwa wanapofikisha huko. Wao kama wazazi inawagusa wanapokwenda yasemea, basi ni moja ya chachu kufikia hapa tulipo.